Bendera ya Imam Hussein mtaani kwetu. Karbala, mwisho wa udhalili, mwanzo wa ushindi. Tukiwa bado tu katika kipindi chetu cha bendera ya Imam Hussein mtaani kwetu, leo tumekuja katika mtaa wa Magomeni, lango la jiji, ambapo tuko katika msikiti wa Kichangani hapa kwa nje, ambapo tumekutana na mheshimiwa hapa, ambapo yeye atajitambulisha jina lake, alafu atatueleza ni namna gani yeye anamtambua Imam Hussein. Je, alishawahi kumsikia? Na kama amemsikia, amemsikiaje na yeye anamtambuaje? Karibu mheshimiwa.
Naelewa kwamba Imam Hussein ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Labda haujasikia chochote kuhusiana na Imam Hussein, labda alishawahi kujitoa muhanga na historia yake kwa ufupi?
Historia yake kwa ufupi, najua Imam Hussein ni mmojawapo muhanga ambaye aliuawa kikatili sana na wafuasi wake.
Umejua kwa kutoka wapi hayo mambo?
Haya mambo nimeyajua kupitia vipeperushi ambavyo vinaelezwa na historia ya zamani ambayo nilipitia pitia kidogo.
Basi haya, shukrani sana.
Inshallah, asante sana.
Haya.
Oh.
Mimi kwa ujumla sina elimu sana kuhusu Imam Hussein, simtambui yani kwa ujumla. Kwa ndo mara kwanza nimekutana na haya maelezo, vipeperushi ambavyo vinamzungumzia sana Imam Hussein. Kwa labda ningependa kufahamishwa sana kuhusu Imam Hussein kwamba ni nani hasa Imam Hussein.
Bwana Mama Hussein simjui bwana. Simfahamu kwamba ni nani. Ya ninaja ya kumjua kwamba nipate ufahamu wake kwamba ni nini anahusikana na nini, nipate kujua.
Imam Hussein mimi kwa kweli simjui, ila kama inawezekana ningependa mnifahamishe ili niweze kumjua ni nani. Nitaweza kusoma kipeperushi, maana nina kipeperushi, huenda naweza nikamfahamu na nikamjua Imam Hussein ni nani.
Imam Hussein mimi simjui, ila nahitaji kumjua.
Kifurushi hiki nimekipata, lakini nani Imamu Hussein simjui kwa sababu hata picha yake vile vile sijaiona.
Imam Hussein mimi simfahamu, labda nitamfahamu kwa kusoma kipeperushi hiki, nitajua habari zake zilizokuwepo humu kwenye kipeperushi.
Imam Hussein yani simfahamu, ila ameweza kunifundisha niweze kumfahamu vizuri.
Mimi Imam Hussein simfahamu, ila sema nimekutana na kaka ambaye kanieleza kuwa Imam Hussein ni mjukuu wa Mtume na nitajitahidi ili niweze kumfahamu Imam Hussein.
Al-Imamu Hussein alayhi salam, mjukuu wa Bwana Mtume, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Al-Imamu Hussein mmoja katika makhalifa na viongozi wale 12 tulioachiwa na Mtume Muhammad kwamba wauongoze umma baada yake. Jambo muhimu na maalumu sana kwa Al-Imamu Hussein ni kwamba yeye ni alama ya uhuru, ni alama ya ukombozi, ni alama ya mwamko wa wanadamu, ni alama ya kuukomboa Uislamu, ni alama ya kuukomboa utu katika nyanja zake zote. Al-Imamu Hussein, bendera yake Karbala ililenga kumkomboa mwanamke, ikalenga kuwakomboa vijana, ikawakomboa wazee, ikawakomboa wanyama, ikaukomboa ulimwengu kwa ujumla na kumtawalisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna alivyotambulishwa na Mtume Muhammad na manabii wote waliotangulia. Al-Imam Hussein akapambana na dhulma za watawala katika zama zake, akapambana na ukandamizaji, akapambana kumkomboa mwanadamu juu ya ubinadamu wake, kumfahamisha juu ya Mungu wake na ubinadamu wake ni upi. Al-Imam Hussein ni taa ya uongofu na ni nuru inayoweza kumweka mtu huru na vikwazo vyote ambavyo vinaweza kuwekwa na mwanadamu na kuwazuia wengine kumtambua muumba wao na kujitambua ubinadamu wao na vile alivyotaka Mwenyezi Mungu wawe na waishi katika ulimwengu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.